Mjini upo? Naomba nimpe nafasi mbunge wa mjini upo? Oh. Kama mnavyoona ndugu zangu, tunahubiri injili ya umoja, lakini wenzetu wanahubiri mafarakano na vitu vingine. Mnipelekee salamu kwamba nitaka nimkaribishe salimia wana Mbeya, lakini kwa bahati mbaya hayupo. Sielewi kwa nini hayupo, na mwanze kupima imani yetu kwamba kama kweli tunastahili kuwa viongozi wa watu.
Tunajua kwamba ukanda huu wa nyanda za juu kusini ni wapenzi wakubwa sana wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hapa katikati kuna wapangaji waliingia kutokana na mazingira fulani fulani, lakini nataka nikuhakikishie kwamba ukanda huu wale wapangaji waliokuwa wameazimwa kwa muda na bahati mbaya walikuwa wamepewa vyumba vya uani, sasa wajiandae, kwa sababu wenye nyumba wanahitaji nyumba yao kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nalizungumza hili, namfikishie Mheshimiwa Rais asiwe na wasiwasi kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa namna anavyowatumikia Watanzania na hasa wanyonge. Wananchi hawa wana macho wanaona, wana masikio wanasikia, wanaona Stiegler's Gorge, wanaona miradi ya afya, wanaona fedha za dawa zimeongezwa, wanaona mabarabara, wanaona mareli. Hawana sababu tena ya kuendelea kukaa na wapangaji ambao hata heshima hawana. Wewe nikuhakikishie, tutaongoza operation hiyo ya kusafisha nyumba kuhakikisha ya kwamba mwaka 2020 tunamkabidhi Mheshimiwa Rais nyumba ikiwa safi, ina harufu nzuri na inapendeza kwa rangi nzuri za kijani.